Shida yetu ni kuolewa tu. Ukishaingia kwenye ndoa wala humjui mume yule kama huyu ni nani mbele yangu. Kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yule mume huwa jannatuki wa naruki. Mume ndiye ambaye atakusababishia kupata pepo, mume ndiye ambaye atakusababishia kupata nini? Moto. Kivipi? Na wewe unajiamulia kuwa juu zaidi ya mume. Kila hali asijue, asifahamu, asitambue. Mwingine akija hana nafasi, asizunguke hata kwa wazazi wake, asifanye hivyo. Hizo ndizo hali ambazo zipo kwetu sisi katika majumba yetu. Udhibiti ni huu, ambia adhibitiwe, ainamishwe kichwa, asifurukute, asinyanyuke huyo. Hakuna kuangalia kwa mwingine. Wanawake tuko mbali kuepukana na Uislamu wetu. Ndio maana swala zinatushinda, dharura zimekuwa nyingi. Utakapoelezea au utakapoulizia, kila mmoja atakwambia mimi nina uzuru, mimi nina uzuru, mimi nina uzuru. Sasa uwe na uzuru usiwe na uzuru, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anajua siri yetu na dhahiri yetu. Tunaoambiana tunaambiana tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshamaliza kila kitu katika Qur'ani. Kiufupi, Qur'ani tunaisoma, tunaipeleka kwenye mashindano, lakini katika kushindana kule hatufahamu kilichomo ndani yake, na baada ya kuwa hatufahamu tunashindana ili tupate nyumba, tupate gari, tupate mapesa. Ndivyo Qur'ani ilivyofanywa. Hivi Qur'ani inalingana na nyumba? Inalingana na pesa ya aina gani? Mungu alishatuambia wala tashtaru biayati thamanan qalila. Tumeshaambiwa tusiuze aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani chache. Hata tusome namna gani hatutafikiria thamani ya Qur'ani. Qur'ani ambayo inaelezea yaliyopita, yaliyopo sasa hivi na yaliyoko baadaye. Mwanamama wa Kiislamu uko radhi kila siku uingie darasani utoke, lakini huna hata hii, hata ile Suratul Ikhlas pia inakushinda, Suratul Baqara pia inakushinda. Na baada ya kuifahamu, labda kuna yule ambaye atakuwa anaifahamu, hajui maana yake wala hajui kilichopo ndani yake. Kina mama, wanawake, mabinti, tujitahidini, tusipuuze Qur'ani. Ndio maana sasa jinsi ambavyo tunapuuza, na sisi tumekuwa kwa hali fulani hatujijui, lakini tumekuwa pia ni wakupuuzwa. Ila jifahamu ya kuwa wewe ni mwanamke, mwingine labda ni jinsia nyingine mwanamme, hakuna tofauti isipokuwa utofauti ambao anaujua Mwenyezi Mungu kutokana na tofauti za jinsia zetu. Ila tulichoumbiwa ni kimoja, tumuabudu Mwenyezi Mungu wake kwa waume. Hawakuambiwa wanaume tu waende msikitini, wanaume tu wafanye hivi, wamswalie Mtume. Na sisi tunatakiwa tumswalie Mtume kwa wingi, tuende misikitini, tujue hukumu zetu za hedhi, za nifasi, za janaba, za kila kitu. Hedhi inaondoshwaje? Ikija nifanyeje? Nifasi nayo, janaba nalo. Na ndiyo maana ilifikiria muda, ingawa kwa sasa hivi vimepungua. Anakwambia mwanangu amemaliza uzazi, ngoja nikamtafute mwalimu au shekhe aje kumtoharisha, au nikamtafute mwanamama wa Kiislamu aje kufanya nini? Aje kumtoharisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unatakikana ufahamu mwanamke kama mwanamke, kama unavyokwenda kuoga mwenyewe kila siku, Ya kwako wewe ni yale matamko, nia. Walimu tunao, walillahi alhamdu. Kila yani taasisi unaotaka, ingia popote, ili mradi upate mradi wako. Sasa kama ruhusa umepewa kwenda madrasa, unataka nini? Kwa nini tuzagae zagae na watoto wetu wazagae zagae kama vile? Tungejikusanya kwa makini na watoto wetu wangekuwa hakuna hata mmoja kule. Lakini tunasoma hapa kila mtu kimya. Yaani utadhania labda wengine wametukanwa. Sauti ziko kwa chini. Sallallahu alaihi. Allahumma salli wa sallim alaihi. Yaani zinatoka za mtu mmoja mmoja. Halafu umegharamia safari hiyo. Leo uwanja huu anatajwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kesho uwanja huu utaukuta na shughuli nyingine. Usije ukashangaa unauzwa pombe. Utakuwa ni mtukufu tena. Jamani, tuhusike katika hali ambayo inaonekana. Tumswalieni Mtume. Kina mama, tuache ubakhili. Nilijitahidi kuuliza swali moja tu. Ina maana kila anaingia kwenye ndoa mwaka mmoja, miaka miwili ndio hana sauti? Sikupata jibu, isipokuwa jibu nililopata niliambiwa na wenzangu, Mwalimu Asia leo unatuchamba. Nikamwambia siwachambi, ninachouliza ni kitu hiki. Ukiingia kwenye ndoa ndio huna sauti? Kila mmoja atafakari hilo, halafu tulijibu. Assalamu alaikum walafu minkum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, mashallah, mashallah.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Omamisani onga Kiswahili. Dusingie dasani. Mbuizashe huyu mama aongiezo. Ate onga sio mzakwei hamu sio zakwei. Naombeni jamani, shikamaneni. Ushirikiano kwanza. Ingia darasani usome ndio utapata faida. Ingia masjidi uswali utapata faida.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi mimi nataka kuongea maneno mawili. Wallahi Mama Asia amemaliza mambo yote. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri, amfanyie wepesi kwa makumbusho. Lakini inshallah nataka kuongea mambo mawili tu kwa ufupi sana. Kwanza, kina mama na lile jambo la swala. Kama tunampenda Mtume, basi kina mama wote tuswali kwa sababu tunampenda Mtume. Na kama mtu asiyempenda Mtume utampenda nani? Hakuna. Kina mama tu, Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa mambo mazuri, lakini tunashindwa kuyatumia kwa sababu ya ubinafsi. Mimi nitasema ubinafsi wetu. Kina mama, muda wa swala, adhana unaisikia inaadhiniwa, kwa nini hufanyi mambo yote ukayafunikia dakika 5 za swala, ukenda ukaswali na ukamaliza dakika 5 tu? Swala yetu ni nani kabisa, Mwenyezi Mungu ametujalia ni muda mfupi sana. Hivi kweli kina mama tunashindwa dakika 5 kuzitumia tukaenda tukaswali? Hebu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Kwa ujumla tuipende swala, madhali tunampenda Mtume na Mwenyezi Mungu, basi na swala pia tuipende. Swala ndio ufunguo wa mambo yote, hakuna ufunguo mwingine bila swala. Hilo moja. La pili, kina mama, watoto wetu tujitahidi kwenye malezi. Malezi yamekuwa mtihani mkubwa sana kwa watoto wa kike na wa kiume. Watoto wanakosa maadili kwa sababu ya sisi wenyewe wazazi, kama alivyomtanguliza alivyosema. Mimi nasisitizia tu hapo hapo, Tuwe na maadili mazuri na watoto wetu tuwafundishe maadili mazuri. Haiwezekani wewe mzazi saa 1 uko ndani, saa 2 mtoto humjui uko wapi. Ashakumsema tu mtoto wa kike hujui nje anafanya nini. Pengine mtoto anarudi saa 4 usiku, wewe umelala. Kweli mtoto atakuwa na maadili? Lazima atapotoka, hujui nje huko anafanya jambo gani. Kwa hiyo tujitahidi kina mama kwenye malezi na tujitahidi kuwapeleka watoto wetu madrasa. Hizi madrasa ndizo zinazofundisha watoto maadili mazuri, na sisi wenyewe wazazi, mlezi mkubwa ni mama nyumbani. Mama ndiyo mlezi mkubwa kufundisha mtoto maadili. Baba anahangaika kutafuta riziki. Kina mama sehemu kubwa tuko nyumbani. Kwa hiyo tujitahidi. Wallahi kuna mtu mmoja aliniambia, inatisha. Alisema nyinyi kina mama, msiba wa mwanamke mtakapokwenda kuzika makaburini, wallahi anasema 60% tunapokwenda kuzika makaburini, misiba ya wanawake tunapata mitihani mizito, hasa tunaingia sisi ndani ya makaburi. Kwa hiyo inaelekea sisi wanawake tuna mambo mazito ambayo Mwenyezi Mungu na Mtume hawayapendi. Kwa hiyo anasema unaweza kuingizwa, unataka kuingizwa kwa mwanandani, mtu haingii kwenye mwanandani. Sijue Mwenyezi Mungu tufanyie pesi, tuondolee haya mazito tulionayo ambayo tumekuwa mazito kwetu wanawake. Tujitahidi tusafishe nafsi zetu, tusafishe maovu yetu, tuondoe hasada. Hamna kitu kikubwa kibaya kama hasada. Hasada ni mbaya mbaya mbaya. Unamhusudi mtoto wa mwenzio, unamhusudi mwenzio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, Mwenyezi Mungu atutolee hayo maradhi tuliyokuwa nayo ndani ya nafsi. Tuondolee maradhi mazito ya hasada, ni jambo kubwa sana. Inshallah, jambo la swala, kuna kijana wangu atakuja kueleza kwa urefu zaidi. Tujitahidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana wageni wangu kwa mawaidha mliotoa. Tumetosheka, japo tumetosheka kidogo. Wengi ni hawa wanaosema maliza upesi tuondoke. Kwa hiyo ndugu zangu,